Mpenzi mtazamaji, mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika IBM, tunapoendelea hapa katika kuomboleza kifo cha rais wetu mpendwa Ebrahim Raisi aliyekuwa ni rais wa Iran. Na Jumapili kuamkia Jumatatu ndo tukapata taarifa kuwa Ebrahim Raisi amepata ajali ya ndege. Sasa na jana nadhani ndio mazishi yamefanyika, kwa sababu kumbuke wenzetu wale ni Waislamu, kwa hiyo ingekuwa ni lazima afanyiwe, yani azikwe kwa haraka. Nafikiri mnajua taratibu za wenzetu. Ndivyo hivyo. Lakini nataka leo nikwambie kile ambacho Vladimir Putin aliongea na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais ambaye kwa sasa ndiye rais wa mpito naweza kusema wa Iran, Mohamed Mokhber. Lakini tunahuzunika kwa kifo cha Ebrahim Raisi kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni rais wa maadili, mtu mwenye maadili. Umeona, tofauti na namna ambavyo kwa sababu pale Irani yuko ukuti watu wamevaa ovyo ovyo, ukuti Irani pale watu wame yani ushoga, mambo ya ajabu ajabu. Yani katika kusimamia hilo, taifa la Irani limejaribu kusimamia, na hata Ebrahim Raisi mwenyewe amekuwa ni kiongozi mwenye misimamo mizuri dhidi ya hilo. Ndio maana unaona tunahuzunika kwa sababu ni mojawapo ya watu wenye kusimamia maadili, kama vile ambavyo alivyo Vladimir Putin, kama vile ambavyo alivyo Kim Jong Un, kama huko Afrika ambavyo alikuwepo vile Magufuli alivyokuwa, alikuwa naye ni mtu wa kusimamia maadili. Ndicho tunachokiongea hapa. Sasa tofauti na watu wengine tukiongea hivyo wanasema ha, kwa nini nyinyi mnawasifu sana hawa Wajemi wakati badala ya kulisifu taifa la Mungu Israeli? Lakini Israeli ya sasa imepotoka, ndugu zanguni. Hebu tuweni tu wazi. Israeli ya sasa ukiangalia ushoga huko pale, ukiangalia mauaji, ukiangalia yani imepotoka, imetoka kabisa kwenye nini ya Mungu. Sasa okay, watu wengine wananiambia ilikuwa ni bora iwe wakifanya hivyo ni sawa. Angalia watu wanavyosema. Maana mimi nikisemaga hapa mfano kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv. Na watu wengine nikiongea hivyo wanasema hiyo ni sawa kwa sababu ni lazima wafanye hivyo kwa sababu wasipofanya hivyo ile neema walioikataa haiwezi ikaja kwetu sisi. Mimi hapo kwa kweli hamnipangi. Yaani ndugu zangu niwaambie tu kweli, kwa kweli hapo mimi hamnipangi kwa sababu Biblia ninayoisoma haisemi hivyo. Nilimsikiliza na Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ameongea na akitoa pole kwa watu wa Irani kwa kuondokewa na rais wao. Aliongea maneno mazuri sana. Yeye alisema anachokiamini Israeli ni matendo mema. Anachokiamini Israeli sio eneo, sio hii Israeli ya mashoga. Anachokiamini Israeli ni matendo mema. Ndicho alichokiongea. Maneno mazuri aliyoyaongea. Na mimi napata shida hili kuhusiana na hilo kuwa eti Israeli ni taifa teule. Mimi sikatai, linaweza likawa taifa teule, lakini lililoacha misingi ya kimungu. Kwa hiyo usiniambie kuwa ni wakifanya hivyo ni sawa ili sisi ile neema tuweze kuipata. Wewe mwenyewe kumbuka, utakuwa unahalalisha ushoga. Wewe mwenyewe utakuwa unahalalisha ushoga ukisema hivyo. Kwa sababu what I believe kwenye Biblia, naomba nikusomee hapa kabla sijakuambia ni nini ambacho Vladimir Putin aliongea na huyu sasa rais wa mpito wa Iran Mohamed Mokhber. Kabla sijakuambia hivyo, naomba nikusomee hapa andiko katika kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 24 na wa 25. Isaya 19, 24 na 25. Inasema hivi: katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia. Sasa kumbuka, Israeli ndo au yani inayowakilisha Israeli ni hawa walioko, alafu Ashuru inawakilisha Waarabu, kwa Kwa sababu Ashuru, Dameski leo hii utakuta ndio huko nchini Syria huko. Kwa maana yake Ashuru anawakilisha Waarabu, alafu Misri inawakilisha Wakushi, inawakilisha watu weusi. Huu ni mstari wa 24. Lakini 25 anasema hivi: kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, manake watu weusi. Anasema na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, manake Waarabu, na wewe Israeli urithi wangu, manake sasa ndo hao sasa wewe. Sasa ukiniambia leo Wayahudi wale wakiwa mashoga ndio sawa, ili sisi tupate hiyo neema, huyu Mungu ina maana alituumba sisi atupeleke wapi sasa? Yani tu imagine, yani alituumba sisi atupeleke wapi? Lakini Biblia nikiisoma haiko hivyo, haielezei hivyo kabisa. Manake ndivyo iko. Amesema hivi kwa kuwa yani sisi tutakuwa baraka Misri ambao ni watu weusi, Kushi, huyu Ashuru ambaye anawakilisha Waarabu, lakini pamoja na Israeli. Lakini Israeli ya leo imepotoka, ni tofauti mambo aliyokuwa anayafanya Ibrahim Raisi. Alikuwa akisimamia maadili, alikuwa taifa la Irani ukuti ujinga ujinga wa sijui ushoga, sijui usagaji, sijui mambo gani, mnaambiwa demokrasia. Which democracy are you talking about? Demokrasia au ni demon class? Wametuletea huku hayo mambo. Ndio maana tunaomboleza kifo cha mpendwa wetu, rais wetu Ibrahim Raisi, ambaye hatuko naye tena katika dunia hii. Na basi kwa namna hiyo wao Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huku kwetu tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Sasa mazungumzo ya simu kati ya Putin na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Irani. Rais wa Russia kwanza alitoa rambirambi kwa kuuawa shahidi rais wa Irani na ujumbe aliyofuatana nao kutokana na ajali ya helikopta, na pia kuelezea utayarifu wa Urusi kuimarisha na uhusiano wa pande mbili na Iran. Na siku ya Jumatatu alasiri, Vladimir Putin katika mazungumzo ya simu na aliyekuwa makamu wa rais wa Iran Mohamed Mokhber, ambaye kwa sasa ndiye rais wa Iran, kwa mara nyingine tena alitoa salamu za rambirambi kwa kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei, serikali na wananchi wa Iran kuhusiana na kuuawa shahidi kwa Saidi Ibrahim Raisi, rais wa Irani, na ujumbe uliofuatana naye. Na akibainisha kuwa Irani itashinda siku hizi ngumu, alisisitiza kuendelea njia au kuendeleza njia ya shahidi Saidi Ibrahim Raisi katika maendeleo ya uhusiano wa pande mbili. Katika mahojiano hayo na kumshukuru Vladimir Putin kwa kutoa salamu za rambirambi, Mokhber aliitaja Russia kuwa mshirika wa kistratejia wa Irani na kusema kuwa mipango ya Vladimir Putin na ushirikiano mzuri sana wa rais wa Irani Saidi Ibrahim Raisi umewezesha kubadilisha sehemu kubwa ya mizani ya madaraka duniani na kuweka mikakati ya Vladimir Putin Makamu wa kwanza wa rais huyu aliyekuwa sasa kwa sasa ni maana kipindi ambacho Vladimir Putin anampigia simu bado alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais, alikuwa hajateuliwa na Supreme Leader, kiongozi mkuu Ayatollah, kuwa awe ni rais sasa wa mpito, kwa sababu wanategemea kufanya uchaguzi hivi karibuni. Makamu wa kwanza wa rais wa Irani alisisitiza au amesisitiza kuwa misimamo ya Russia katika masuala ya kimataifa daima imekuwa ikiheshimiwa na Irani, na Mwenyezi Mungu akipenda, kuanzia sasa tutapata maendeleo makubwa zaidi kati ya Tehran na Moscow kwa ushirikiano wa dhati na wa kina kati ya nchi hizo mbili. Wasomi na watu mashuhuri wa jamii ya Urusi pia walitoa ujumbe tofauti wakitoa salamu za rambirambi kwa watu wa serikali ya Irani kuhusiana na kuuawa shahidi Saidi Ibrahim Raisi na timu yake katika ajali ya helikopta. Vyacheslav Volodin ametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha rais wa Irani Saidi Ibrahim Raisi. Lakini mkuu wa kamati ya jimbo la Duma kuhusu masuala ya kimataifa alitoa pia salamu za rambirambi kwa watu wa Irani pamoja na jamaa na marafiki na wahaathiriwa. Baraza la usalama la Urusi liliripoti kwamba Shoigu alitoa salamu za rambirambi kwa mwenzake wa Irani kuhusiana na kifo cha rais wa Iran. Kwa ndivyo hivyo, lakini pia tunakumbuka kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa walikaa kwanza kwa muda kimya ili kutoa kama heshima kwa Ibrahim Raisi, lakini kuna huyu mwakilishi wa Israeli wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa eti ameishangaa sana UN kwa nini wametoa eti wamekaa kimya huo muda kwa ajili ya kutoa salamu kwa Rais Ibrahim Raisi. Kwa hiyo ndio mambo yanavyoendelea. Ndugu zangu, niendelee kuwakumbusha pia, maana hili sitaacha kuliongea. Huku Afrika tuna Ibrahim Traore, maana yule alikuwa ni Ibrahim Raisi, lakini huyu ni Ibrahim Traore, kiongozi huyu wa Burkina Faso. Katika vitu vinavyonishangaza, kijana mdogo lakini kuweza kufanya mambo makubwa mno tofauti na watu wengine. Kama nilivyokuambia kuwa ni mtu anayejali zaidi maendeleo ya watu kuliko kujijali yeye mwenyewe, kwa sababu kama vile ambavyo tumezoea kuona viongozi wengi wakiwa wanajipandishia mishahara, viongozi wengi wakiwa wanajipigia pande, viongozi wengi wa Afrika wakiwa wanafanya mambo kadha wa kadha, lakini hii yenyewe imekuwa ni tofauti kabisa kwa Ibrahim Raisi. Yeye ameamua kuchukua mshahara ule ule wa ukapteni, kwa sababu yule ni captain, lakini hajaamua kuwa aende eti aanze kujiongezea mshahara wa urais, kwa sababu pale ni rais yule, lakini hivyo. Lakini ni rais ambaye watu wengi wanaandamana sio kwa kumtaka aondoke madarakani, wanaandamana kumtaka aendelee kubaki madarakani, kwa sababu yeye ukumbuka alikuwa ni rais wa mpito ambaye alisema atakabidhi kijiti kwa sasa ili demokrasia ichukue mkondo wake na waweze kumpata rais, lakini wananchi wanaandamana kuwa hapana, usiondoke, endelea kubaki madarakani. Huu ni upendo usiokuwa wa kawaida kwa sababu ya maendeleo ambayo huyu Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya au akilifanyia taifa la Burkina Faso, the same kama Thomas Isidore Noel Sankara. Watu wa namna hii hakuna namna ya kuwaondoa isipokuwa kuwaua. Ndio maana unaona mapinduzi yanataka kufanyika hapo, wanajitahidi sana ili wafanye mapinduzi kuweza kumpindua Ibrahim Traore, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo hilo sintaacha kuliongea kwa sababu Ibrahim Traore amekuwa ni alama, sio tu Ibrahim Traore, lakini wale miamba watatu wale, yani Mali hapa Assimi Goita, Niger Abdourahamane Tchiani, kwa sababu Mali pia yule ni captain Assimi Goita. Niger hapa huyu ni general. Okay, unakuja huku Chad kuna huyu Mahamat Idriss Déby ambaye naye pia Idriss Déby huyu alikuwa ni kamanda, lakini kwa sasa amekuwa ni rais kwa sababu ameteuliwa rasmi sasa kuwa rais, amechaguliwa. Niwashukuruni sana ndugu zanguni, asanteni sana.